People to participate in planting trees, because this rain that God has given us, it will not just fall down minus something important that is going to help us.
Na wakazi wa eneo la Kwa Punda, eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa, wamelalamikia kile ambacho wamekitaja kuwa ni kutengwa kimaendeleo na serikali ya kaunti, hali ambayo wanasema imewafanya kukosa huduma muhimu kama vile afya, elimu, maji na hata miundombinu bora. Wakizungumza na wanahabari, wakazi hao walisema kwamba wanakabiliwa na ukosefu wa barabara nzuri, shule na hata huduma ya maji, hali ambayo inaodhoofisha maisha yao kila siku. Wamewataka viongozi husika kuchukua hatua za haraka na kuhakikisha haki zao za maendeleo zinazingatiwa. Wakati huo huo, mshauri wa masuala ya siasa katika afisi ya Rais Karisa Nzai amemtaka gavana wa Mombasa kuongeza juhudi katika kuwaletea maendeleo wakazi wote wa kaunti bila ubaguzi.
Kukiwa kuna mgonjwa au kama kuna mama anataka kujifungua, inabidi tumbebe na mkeka, sababu wheelbarrow haipandi na kuna gari inaweza shuka au ikapanda au pikipiki. Kwa hivyo tuna changamoto nyingi hapa kwa kupitia kwa wagonjwa, kwa mama kujifungua, mtu ni labda ameumia, tuna changamoto nyingi.
Tupate security, maanake security ile ya serikali iko Mikindani. Wakija uangalie hizi nyumba za barabarani kule chini kwenye kuna maporomoko hawafiki.
Na sisi tunataka tuwaambie viongozi kwamba yule ambaye amekuja ndio wetu. Mheshimiwa Zae, tushike mkono, tutengenezee barabara, tutengenezee shule. Hapa hakuna shule yoyote yenye tuko nayo, hakuna stima pale, wamama wanateseka pia na hii mambo na barabara.
Ya kwamba murram ni yetu, iende ichukuliwe tu, waje watengenezewe, hata wakingojea kabro, lakini wawe na access road. Gavana, wafanyikazi wako, watu wako wanakufel, na hawa ndio mahadui wako. Hao wao unakaa nao kwa maofisi, hawako mashinani, wanakudanganya tu, wanakudanganya tu gavana, oh, mambo ni mzuri, mambo ni mzuri. Haiwezi kuwa mzuri, na mimi nakwambia haiwezi kuwa mzuri kwa sababu hawa ndio wapiga kura.
Tunaendelea kutazama taarifa za yanayojiri asubuhi ya leo. Mtazamaji, tunakwenda kwenye pumziko fupi.